Kitu ni usanii, kila kitu ni usanii. Yaani wanatafuta kila njia ya kuziba ili watu wasijue ukweli. Waambie tu jamani, kweli tulikosea, ilikuwa hivi, watu wangeelewa. Lakini kila saa ni kufukia tu, yasijulikane. Ni mnaenda kufukia watu huko kwenye nani makaburi ya halaiki.
Subirini kwanza, subirini kwanza. Yaani sio kwamba wanafukia tu, wanatufukia alafu wanatutishia.
Yeah.
Eh? Yaani unanitishia? Aisee, katika kitu kwa katika maisha yangu sipendi kutishiwa, Mungu wangu. Yaani kabisa, yani unaniambia kabisa eti tutachukua nini majukumu, tutachukua nini, sijui kasema huyu Mkunde. Sijui kaongea nini. Eh? Yaani kuniua uniue. Kutubakia wanaume zetu unatubakia. Kutufanya vibaya unatufanya, bado unatutishia. Wewe pumzi ya bure baba. Unajua mimi kuna muda nakaa nafikiria. Hivi sisi tunapumua kwa pumzi ya bure kabisa ambayo Mwenyezi Mungu katupa bure. Sometimes hadi kupiga goti tunashindwa, hatuswali. Alafu kuna kima anatoka kule anakuja anaanza kutufokea, anatuua. Jamani, sisi Waislamu tumefundishwa haki. Nyinyi Waislamu, yani jamani, mimi nasikia hasira. Tumefundishwa haki. Haki bin haki. Nyinyi kwa nini hatusimamii haki? Nyinyi Waislamu ambao hamsimamii haki. Nakumbuka hata yule shehe, mimi nilisema asante Mungu. Yaani sikutaka hata kusema inna lillahi. Nilisema asante Mungu kwa sababu wewe ambaye husimame na haki, wewe ni nani? Kama tu mitume na manabii walisimama kwa ajili ya haki, wewe ni nani? Wewe ni nani usimame kwa ajili ya haki? Haya ndo mambo ambayo yanayotokea hata huko kwenye nchi nyingine. Watu hawasimami na haki. Eh? Ni bora mtu ufe kwenye haki kuliko kwenda kufa kwenye kiuno cha mwanamke. Ni upumbavu. Alafu hao ambao wako huko juu, ngoja niwaambie nyinyi wanaume mlioko hapa, sitaki kuwakosea. Kwa sababu gani? Sio kwamba huyu mama yupoje, hapana. Wewe ni kama, yani kuna watu kule juu ambao wako pale juu na wamemzidi Samuya kabisa, wamemzidi Samuya umri, kiumri wamemzidi. Sasa unataka kuniambia kwamba hawako watu wa kukaa chini kumkalisha chini kumwambia mara kuna moja mbili tatu? Kwa nini nini kinatokea? Sometimes mpaka watu wazima wanakujaga kutuomba sisi ushauri watoto wadogo. Ni kwa nini? Kwa sababu wanataka mawazo tofauti tofauti. Sasa wewe unachukua jukumu la kuendeshwa, simu inapigwa kabisa na kupigia simu, Daila, naomba uwe hao watu hapo, bila kuuliza mama, kwa nini? Eh? Unatia risasi. Kwa hiyo hizo risasi zilikuwa kwamba hakuna sehemu za kuzipeleka zaidi ya kuja kuua Watanzania. Tena hizo risasi zimenunuliwa kwa hela yetu sisi Watanzania. Maana alituleta kwenye tozo akatuambia mtazoea, na kweli tumezoea. Ndio alichokuwa anakitaka. Tunapiga matozo kila siku kila siku kila siku, anachukua pesa zetu na bado anatuua na bado anatuteka na bado anatufanya kila anachokitaka. Alafu tunakaa kimya, alafu wanaume walioko huko juu wamekaa kimya. Wewe mkuu wa majeshi ambaye unakuja unatuambia kwamba utafanya nini wewe? Kama tu hapo umeshaungwa hela na umenyamaza kimya. Akija kukushika hilo kende moja, si unanyamaza kimya milele, hautakuja kuongea tena. Hebu acha kutishia watu. Mimi nasikia hasira kwa sababu hamuwezekani kuja kuanza kutishia kila siku alafu bado mnaendelea kutuumiza. Hii nchi inabidi ipigwe moto. Moto inabidi uwake kwenye hii nchi kwa baba baba. Hii nchi inabidi ipigwe moto. Hii nchi inabidi ipigwe moto ili watu waelewe kwamba kweli wananchi wameamua. Hakuna serikali ambayo ilishakupambana na wananchi ikashinda, hakuna. Jamani, kwa Anko Magu alipigwa vita na watu wengi wengi sana, lakini hawakuweza kushinda kwa sababu Anko Magu alikuwa anajali wananchi. Niambie sasa hivi hapa kuna mwananchi gani anamtaka Samoei? Mimi tu mwenyewe simtaki. Kuna nani anayemtaka? Au machawa wake ndo wanaomtaka? Ukichukua kwenye milioni 60 tulioko, tuseme ni milioni 1 ndo wanaomhitaji, ila hao wengine wamebaki machawa. Hawa machawa ndo wanatakiwa tuwachi, yani hao ndo wanatakiwa wale moto, wale moto wa kutosha. Yaani wale moto wa kutosha. Najua mmekuja kutugombanisha kwa kila namna. Mmekuja na udini, tena mngekuja kwenye ukabila, mama tungeanza na nyie. Maana si wengine tumetokea sehemu ambazo tuna roho ngumu. Yaani msilete habari za ajabu. Hii nchi inabidi ipigwe moto. Oya, mikakati ifanyike. Hizi story tunapiga, lakini mikakati ifanyike, nchi ipigwe moto. Mikakati iendelee. Tena mimi natamani mikakati iendelee mpaka iendelee tena. Chini kwa chini watu tupite huku chini kwa chini, watu tufanye mipango na ifanyike. Pesa tutatoa, pesa tutatoa. Tutatoa. Sio kwamba pesa hatuna, tunazo. Sio kama tumekaa hapa tunapiga makelele bora tufanye kazi. Na mimi hapa niko kazini sasa hivi. Yaani nasikia hasira kuona mwanamke aliyeko huko juu anawaongoza anakuja anatuchamba eti mmekaa kimya. Alafu mnasema kwamba hamna bwana, huyu mwanamke ni mshenzi. Msikubali kuongozwa na huyu mwanamke mjinga.
Yaani leo mwanajeshi anakuwa kusimama barabarani. Imagine leo naliona gwanda barabarani, na kati hiyo ni kazi ya polisi. Leo mwanajeshi unatumika kulinda raia, kulinda raia. Polisi ndio hiyo kazi yake, kulinda raia na mali zake. Wewe utalinda mipaka. Leo tumevamiwa hapa, sitauliwa nchi nzima. Tutapigwa moto nchi nzima, risasi nchi nzima. Mtatuambia nini nyinyi wanajeshi? Mtatuambia nini? Yaani mimi nitasimama na nyinyi kila siku, nitawapigia makelele kwa sababu nyinyi ndio chanzo. Nyinyi ndio chanzo. Nakumbuka mmekuja na magari yenu tena na miganda yenu hiyo inanuka bangi. Mnakuja tena watu wanapanda hadi kwenye magari yenu. Mnakuja mnatusaliti, mpiga bastola, mnapiga risasi tunakufa. Leo mtatuambia nini? Alafu unajitokeza eti mkuu, mkuu gani wewe? Mkuu gani? Ifike hatua tujitambue Tanzania, tuachane na hizi mbuzi mbuzi ambazo zinakuja kuja kutupigia makelele. Bahati nzuri kila kitu kiko hadharani na tunakijua. Na hao wote ambao wanaotusaliti video zao, voice zao tunazo. Sio kwamba hatuna, tunazo. Huyu aliyokuja juzi akaenda kwa tulikuwa naye sambamba, amemkamata mara pili, akaja akamshika shika, sio amemshika nini, katulia. Kimya tena tuuliza nyie vijana. Wewe, wewe mzee wewe, wewe. Kijana wewe. Hebu jamani, nchi inabidi ipigwe moto. Oya, nchi ipigwe moto kwa sababu sheli zimejaa Tanzania nzima, kuna sheli. Tena Dar es Salaam ndio kumejaa sheli za kila upande. Kila nikipita sasa hivi ni sheli. Ukipita huko bodaboda una sheli. Hizi sheli zinabidi zikipigwa moto hizi sheli hizi zote. Yaani hizi sheli zinabidi. Kuna sniper alisimama Magomeni, kuna sniper alisimama Magomeni akawa anadungua watu. Alafu utaniambia nini? Ule uchungu nilikuwa nikisikia kuona watu walivyokuwa na mwaga damu. Utaniambia nini? Nyinyi ndio msababisha mpaka sisi leo tunaongea, kwa sababu sisi wengine tulikuwa hatuongei, tunakaa kimya. Tunasikilizia mchezo unaendaje. Lakini sasa mnatukera. Inafika hatua tunachoka jamani. Inafika hatua inaumiza akili. Kwa nini? Tunateseka, kuna nchi ni ya kwetu. Alafu mwanajeshi anatoka huko eti anakuja kutuambia kwamba eti wow. Nyie wanajeshi mnafanya kazi gani? Nyie Walugalo mnafanya kazi gani? Au ndio kuja tu kutusikiliza huko TikTok tunaongea nini? Hichi kizazi cha sasa hakiongozwi na watu wenye mavi kichwani. Tunataka watu wenye akili timamu. Tumechoka kuendeshwa, tumechoka kupelekeshwa, tumechoka kuishi maisha ya ajabu kama like sijui tuko nchi za wapi. Nchi za watu zinatunyanyasa, Tanzania tunyanyase. Nchi ni ya kwetu hii, hatukubali. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali nchi iendelee kubagazwa kiasi. Nchi itapigwa moto yote. Ipigwe moto tuanze upya. Nepal walipiga moto nchi nzima. Kesho mbona walikuja kuanza kusafisha ni ya nani? Ya kwao. Leo wanaishi maisha gani? Yule jamaa hivi amchukue hata mfano kwa Traore, kaenda kaokoa nchi yeye mwenyewe. Najua mipango ilikuwa inapangwa, lakini wewe kama mwanajeshi, tulikuwa tunapiga kelele kila siku tunasema huyu rais akifa. Tunakumbuka kipindi cha Ankomagu tulikuwa mmemficha Ankomagu kwamba hamjasema kwamba amefariki. Mpaka Mange ndo anatangaza kama Ankomagu ameshafariki. Leo hii si mlikuwa mmeshikilia nchi nyinyi kwamba aliyekuwa rais aliyekuwa madarakani amefariki, nyinyi si ndio mlishikilia nchi? Leo ilikuwaje kuona tunaumizwa, tunauliwa, tunafanywa kile vile wanavyotaka, eti leo mnakuja kutuambia kwamba mtafanya vile mnaweza? Kipi mtafanya wachumba nyinyi? Mtafanya nini? Nini mtafanya? Tuwaelewe, tuone kama ni wanaume kabisa. Unasimama kabisa unakuja kutushobokea. Mimi siku hizi naona wanajeshi ni wachumba. Haki tena. Hizi gwanda zao naziona kama hizi tambala zangu naekaga huko kwa bibi, napata damu inatoka natupa. Ndio naziona hivyo kwa sababu siona hata faida yao. Tena mtu akipanda hapa akianza kutetea wanajeshi ndio inaniuma, nikiwa mbali na simu natetemeka. Na natamani kila live niwe moderator, ukiongea masuala ya wanajeshi sijui wako na sisi wapi. Si watoke, sijitokeze, sijui tusaidie. Mbona hawawezi wamekaa wanasubiri wananchi ndio tuwasaidie. Sisi tunaweza, tumepitia mafunzo. Tumeenda jeshini, tumetembea na makamba. Kwanza nimeona clip yao juzi tu wanajigaragaza kwenye matope. Nikaona nyinyi mnacheza au mnacheza vidudu. Vikopokopo au mnacheza nini? Mnatia aibu wanajeshi, mnatia aibu. Mnatia aibu. Tutaendelea kuwasema mpaka nchi. Na tena nchi ikikombolewa kwa wananchi hii. Haki ya Mungu muhame, hatuwataki wote. Tutatengeneza jeshi letu jipya. Kwa sababu nyinyi si mmetengeneza, mmeundwa undwa, sijui silaha inakaa huko, ni uongo, ni ujinga. Sawa, silaha inakaa, kwa nini msiorganize? Mnakubali kuona nchi inateketea? Je, mkija kuvamiwa sasa hivi na Wachina wa Marekani wakaja wakasambaza nchi nzima, wakapiga risasi, wakavamia wao wakakaa, mtaongea nini kesho? Mnadhalilika kwenye mataifa ya wenzenu. Mnadhalilika vibaya, mnaonekana hivi. Kwanza mtu anakuuliza kwani nchini kwenu hamna jeshi? Unasema mwanajeshi nilibakia ni mimi tu ndo mzima. Unajibidi tu mjibu hivyo. Kwa sababu mnatia aibu. Alafu mnakuja mnalopoka kabisa. Na mnatoa amri. Amri gani nyinyi mnafanya? Unafikiri tunaogopa kufa? Hatuogopi. Kila mtu atakufa. Kila mtu atakufa. Na mnatakiwa kutambua kwamba Hii nchi ikipigwa moto mtashika adabu. Sasa hivi si mnasema kwamba mtachukua hatua, kwa sababu haya matukio yanayoendelea hamtaki kuyatangaza, mnasema kwamba mtachukua hatua, sio hatua gani mtapiga, sijui mtaruka mavi, mtakanyaga mikojo, sijui mtakanyaga mikojo, mtaruka mavi, sielewi. Hamna mtakachotuambia tukawaelewa. Kwa mfano mimi naona kama vile wewe, yaani mtu asije hapa kutetea wanajeshi, nasikia hasira kusikia mtu anasema kuhusu jeshi, watoke na hao wajinga wajinga walioko madarakani, kila sehemu, kila sekta wamejaa wanaume. Sasa mnafanya nini sasa nyinyi? Wajumbe nyinyi ndio wamejaa wanaume kabisa. Lijumbe kabisa lina besi. Mimi kwanza nikisikia mwanaume mwenye besi, kodi zangu hizo nasikilizia, huyu mwanaume atakuwa ananifa, unakuja kusikiliza maneno yake, kumbe unaona, kumbe bora hata mimi mchumba tu anaonekana. Mnatia aibu wanaume mlioko huko madarakani, mnatia aibu. Mnatia aibu. Tunawazidi sisi wanawake. Yaani sauti zetu sisi ni nyembamba, lakini nyinyi mna mabesi, mmekaa huko mnakuja mnatutishia, kutuua, mnatua, mnachukua wanaume wenzenu mnaenda mnawabaka.
Ma video call ना घरी पडेल.
Imagine. Hamna aibu, kwani hampewi hivyo vitu mbona wanawake zenu? Hebu ifikie hatua Tanzania tutoke kwenye huu. Kwanza tumeshatoka. Sasa hivi nchi inabidi ipigwe moto. Oya, wanawake wa Monyonyo Poison ninawataka huku Discord, nawataka, naomba mje. Naomba mje. Yaani hichi kikundi leo kitakamilika na waombeni mje wa dada Discord.
हातवर बोलतीस?
Monyonyo Poison ninawataka. Kwa sababu yani naona ni ujinga unaendelea.
कथे बोलतीस?
Jamani, endeleeni.
माई बघ तुझ्या पुतालाच काय मिळला.
Tutakufikia wewe ukikimbia, tutajua familia yako iko wapi. Hatutaua. Japo ndani yetu spirit imejaa inadhamiria kuua, hatutaua. Lakini tukuta familia yako, tutafanya kitu tu. Tutafanya kakitu tu ujue tu kwamba tulikufikia. Tutafanya kakitu kadogo tu. Alafu tutakupigia simu. Oya, umeona hicho kitu? Ni sisi ndio tumefanya. Network yako kano, network yangu iko vizuri sana, sikwambia mtu. Angalia network yako. Kuna andiko moja ya Biblia inasema, samahani, mimi najifunza sana kutoka kwenye Biblia, ila isikupe shida. Mungu aliwaambia wana Israeli, nitafanya jambo. Wao ongera bless. Aliwaambia wana Israeli, nitafanya jambo katika Israeli. Aha. Na kila atakayesikia masikio yatamwasha. Atasema what? Hii ndio amefanya Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo alifanya hichi kitu. Wanaogopa. Yaani masikio yanawasha, wanafanya hivi. Nimesikia nilichokisikia ni sahihi. Ndio kitu ambacho tutakachokifanya. Ile Oktoba 29 ilikuwa cha mtoto. Sasa hivi tunaanza, tunapiga ile marketing nyumba kwa nyumba. Tunapiga nyumba kwa nyumba. Wenyekiti wa vijiji, nyinyi si mko CCM, nyumba kwa nyumba. It's better kama wewe ni mwenye bora kaa zako kimya. Kierere kisha kuingia tu. Tuna wewe. Follow hizi account hapo juu. Follow Omnea huyo hapo juu ndo ambaye amenipa hii account. Follow hizo account hapo. Follow, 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 tap the screen. Tap the screen. Sikiliza we Sasha. Mimi nakwambiaje? Taja location yako uko wapi? Kama wewe ni mwanamke kweli, taja location yako, tutadili na wewe. Sasa hivi hivi, we taja location uko wapi? Mambo Noropole na majukumu, shukrani. Wewe usiandike hapo chini kusema mimi shoga, taja location yako au panda juu tuambie uko wapi. Mpandishe juu huyo shoga. Panda juu tuambie uko wapi. Jamani, mpandisheni juu aseme yuko wapi kama anajiamini. Taja location. Kahaba wewe. Panda juu.
Tunduma gani? Tunduma watoki wasenge wasenge maji ya Zanzibari haya.
Panda juu. Ngoja kwanza tulia, panda juu tuambie uko wapi. Kama wewe ni mwanaume kweli, panda juu tuambie uko wapi. Ndio tutajua kama tuko serious. Taja, panda juu afu taja location uko wapi. Mbona upandi? Panda. Yaani sasa hivi moyo wangu umekuwa ni wa kikatili mno. Yaani nimekuwa na moyo wa kikatili sana.
Hebu mtu mmoja akaangalie kwanza, labda akajiposti sura yake huko.
Atashusha live wapi? Atashusha live wapi?
Atashusha live wapi huyo choko tu. Panda juu. Shamlita ni aje? Sikilizeni jamani, yaani hawa watu wajue kwamba tuko serious sasa hivi. Hamna haja ya kumwogopa. Nisikilizeni. Apande juu afu sema location yako uko wapi. Nikwambie. Mungu we. Yaani sasa hivi nina hasira kuliko unavyofikiri. Mbona umeacha kuandika? Panda juu, utuambie location yako uko wapi, panda juu. Shoga mmoja wewe. Unajua watu tukiwachekea wanatuona kama vile sisi ni makalio. Panda juu, usiandike hapo chini 18 zenu. Panda juu, sema uko wapi. Wala msimblock, mwacheni. Panda, mbona nakupandisha hutaki kupanda? Choko wewe, panda juu, useme uko wapi. Ndio ujue kwamba tuko serious. Yaani mimi nina hasira hatari. Kama upande juu unaandika andika hapo chini tunakublock. Lakini kama unanisema kama unajiamini, kama ni UVCCM yote unajiamini huko hapa. Sikiliza, tuko na TFF Tanzania nzima. Wewe panda juu, panda juu useme uko wapi. Tutakupa ujumbe. No, mamu, sikiliza, hii ndio point yenyewe. Sasa hivi tulichodhamiria ni kudili na hawa mbwa. Hebu kaangalieni kwanza akaunti yake, ni kudili na huyu mbwa. Pointi kubwa sasa hivi ni kudili na hawa mbwa. Tunaanza na hivi karagosi wadogo wadogo, mmoja mmoja. Sio unanisikia? Hawa si wanaandika andika ovyo, mtu atuambie location tu. Wewe si uko hapo chini, hatukublock. Kuja mabenki tu sasa hivi inaitwa mbuzi kalamba chuma cha reli. Sasa hivi hamna kumblock mtu yoyote. Dawa ni upande juu.
Sasa anakuja kutukana nini? Hajaposti hata picha. Angeposti picha basi tupate hata picha yake tujue tunaanzia wapi.
Wewe pumbavu, sikiliza. Wewe kama unajiamini njoo live na kama mimi hapa na video naonekana. Sasa hivi hatuna muda na nyie kabisa. Yaani hatuna muda wa kupoteza. Sio unanisikia? Hatuna muda. Utuambie location yako iko wapi?
Norumas.
Tunatembea na wewe.
Norumas. Kaka Norumas.
Yo.
Umeona hao nguchiro hao eh? Of course na mimi sasa hivi wameanza kuniita majina jina hayo shoga sijui nini. Na kuona wao wanakuita sana hivyo Instagram na nini. So baadaye
Ah, hiyo unafikiri hata inaniumiza basi. Hiyo inaniumiza mdo matusi yao hayo yo.
nilikuja nikasema hebu ngoja ni check hao kwenye profile zao. Yaani kaka, kuna watu unawacheki kwenye profile mpaka unawaonea huruma. Yaani wewe mtu anayekuita sijui shoga anaitetea CCM.
Kuna mwingine nilimuona kwenye profile ana sura,
Yaani kuna watu kama watatu wanne. Yaani bado nasema sitaingia kwenye hizi profile zao. Yaani wanatia huruma, wana njaa ajabu.
unasikia Marcus,
Ni nguchiro hao kweli.
unasikia kaka Marcus.
Ni nguchiro kweli kweli.
Kuna mwingine nilimuona profile,
Yaani wana njaa. Sasa mpaka unajiuliza hao wapumbavu. Yaani hao wapumbavu wanachoisifia hii serikali ni nini? Sababu wao wenyewe wana njaa, wamepauka bro. Yaani hata ile ya Vaseline ya mafuta hawana.
Ni majinga afu yanatukana kumbe ni maoga maskini.
kuna mwingine nilimuona profile kaka Nuruvazi, eti anauza vile vitabu vile vyenye maherufi makubwa makubwa vile vya watoto vya nasari. Amepiga picha ana tu vitabu tule tutatu na kasha za kiberiti, yani bunda la kiberiti vyenye viberiti 10. Nikamwangalia nikasema huyu mbona na mgonjwa anayesubiria ambulance, mbona mgonjwa anayesubiria ambulance ana afadhali huyu, mbona amechoka, anahitaji tuikomboe nchi apate msaada wa haraka zaidi.
Wamechoka hawa mapumbavu Tanzania. Hawa yamechoka majinga sana haya.
Aisee.
Ni mapumbavu afu tunayapambania. Ni sijui yanatokea wapi haya. Haya magovi ni mapumbavu sana sikwambie jamani, share live afu tap the screen. Sasa hivi dawa nisikilizeni. Tukiona hataki kupanda juu, atuambie yuko wapi, tunamblock. Sikilizeni, hawa watu tukiwachekea chekea hii kipumbavu, wanakuja wanatukana tukana kufanya nini na nini. Dawa yao ni moja, panda juu tuambie location. Sasa hivi tuko very serious kuliko unavyofikiri. Sasa hivi tumefikia level ya kuua. Tuambizane tu ukweli. And this is very serious.
Man, nisikilizeni, tuko serious, tuko serious na hii business kuliko unavyofikiri.
Kuna wale wa Kenya tuwatumie wale mahaka, wale mahaka wa Kikenya wale.
Tanzania tuko very serious na hii business.
Yes.
Tutakata korodani za mtoto wa mtu kama mlivyofanya kwa ndugu zetu. Tutakata manyonyo, hamtakaa muamini. Hey, kama aishivyo Mungu, kama yale magovi ambayo alikata Elia, sijui Elia, sijui nani, sijui Samsoni, alikata magovi karibia, aliwakata Wafilisti magovi karibia sijui 200. Tutawakata hayo magovi. My God. Nyie waacheni UVCCM. Silaha ambao wako nayo ni kwa ajili ya kuripoti akaunti. Lakini kama kuna mwanaume ambaye anajiamini, kama wewe UVCCM uko hapa ni mwanaume unajiamini, unatukana tukana matusi, eti unasema utaingia kwenye 18 zetu. Utaingia kwenye 18 zetu, nyie ndo mtajaa kwenye 18 zetu sasa hivi. Pumbavu na nusu. Ukitaja tu location tutakutumia ujumbe. Ukikimbia popote tutaapia tu mahali fulani ili ujue kabisa kwamba ni sisi hapa. Na tukisha kufanyia tukio tunakwambia ni sisi. Unaionaje? Tumefikia level ya kuua kama mlivyotuua. Kama mliua 10 wa kwetu, tutaua 100. Very serious. So moderators, nimewapeni fekeo. Na Mkomba nani na nani nani. Jamani, naombeni watu 91 wote. Foloni, kwani Mkomba kwani alibaniwa akaunti yake? Mmeshenyentwa? Yes. Chai. Aha, oh my goodness. So guys, hawa wameshachenyentwa. Naombeni follow hizi account. Guys, naombeni tukiwaambia follow ni account mna follow. Huu ndio umoja ambao tuko nao. Tuko watu 101. Kama hujafollow hizi account hapo juu kuna Omnea TZ huyo hapo. Huyu ndo amenipa hii account nikapanda. Follow ni Tanzania, follow ni wakina Duduko, wakina One Love. Follow ni sio lazima mpaka mnani. Hivi wewe unaambiwa mara ngapi ufollow account utaki? Utaweza harakati kweli? Wewe unaambiwa ufollow mara mbili mara tatu utaki kufollow, una mpaka uambiweje sasa? Yaani mpaka uambiweje mwanangu? Wakati ni mwanaharakati. Follow ni wewe ukishaingia tu hapo hujafollow mtu yoyote. Kuna la baba, kuna la baba naye ameongeza jina lingine Jesus. Mainda, kuna Amkomba, kuna Dorcas. Dorcas hivi anafungua live. Anyways, follow hizi account tafadhali.
Live nafungua, nilifungua mara mwisho nimefungua wamenibani siku 3, siwezi hata kupanda. Sema sikufungua, wamenibani siku, nikakaa tu nasikilizia hapa chini.
Sasa hivi
Ni mumfollow Mkomba jamani, mumfollow Mkomba jamani. Maana leo ana hali ngumu, mumfollow. Mumfollow tu.
Watu 9 Nuru. Yaani watu
Leo amesalitiwa waziwazi, amepigwa msalito.
Tanzania huko private.
Leo amenyooshwa. Mimi msinifollow.
Private.
Mimi msinifollow wala hata sipandishegi live. Ila mfollow hawa mahost hao.
Follow ni nani? Dudukwe huyo. Huyo ni One Love huyo. Amkomba huyo hapo chini huyo. Huyo hapo huyo ambaye nani amevaa kilemba kama cha Kirikuu.
One Love yuko wapi aise? Nimemiss One Love simuoni.
Pembeni yako huyo hapo Dudukwe.
Ah, Dudukwa. Aweke ile nembo yake ndo tumjue. Dudukwa umerudi
No,
Leo na bahati mbaya napigwa matukio mpaka Kanuru basi eti nimevaa kila siku zote hajawahi kuniambia hivyo. Eti nimevaa kilemba kama nini?
Kirikuu.
Ka.
Nimerudi kwenye simu gani?
Guys, naomba niwaambie kitu moja. Lazima
Kwani kaka Marcos na wewe umebadilisha jina?
Wanachuga.
Ah, ameongeza jina lingine kumbe.
Light unapaa sana. Jamani, tapuni the screen, share the live. Tumeni makopa. Tap screen, share live. Tap screen, share live.
Kusi amelikwepa jina la uparoko, amekimbilia la baba. Paroko amelipiga chini nyama.
Marcus kwanza alivyoongea hapa ndo nikamfahamu, ila otherwise la baba tena. Mnifollow follow hizi account hapo juu. Dorcas upo private. Unapoweka account private watu wa kufollow hawezi kuona nani hapo. Hawezi kuona kama umekuwa followed. Shamlita, asante.
Kama unaogopa futa tu picha picha ambazo nafikiri zinaweza kukuletea shida.
Sina picha, sina picha. Wa follow Mkomba hapo na Omnea. Mimi nina followers sijui 2000 na ngapi. Nafunguaga live, kwa hiyo nadhani watu wengi wamenifollow. Hata hamna shida. Niliweka hivyo kwa sababu walinibani.
Follow ni Omnea huyo hapo juu. Anaitwa Mainda. Mainda, Mainda my daughter.
Mainda ana kazi na sisi jamani, Mainda kanipa na mimi jamani. Ah.
Lakini sasa we nani Amkomba basi unaweza ukafungua live kama mpewa na nani na Mainda hiyo account.
Ah, kumbe.
Eh. Wewe ni kwani unaona kwani mimi na followers ngapi? Mimi nimefungua na followers sijui 200. Wewe unaweza ukafungua live. Duduko umepewa na nani? Kwani unatumia simu
Kwani wewe alafu sina umepewa na Mainda? Wewe si umepewa na wewe na Mainda? Omnea. Anacheka.
Shamlita, Shamlita uko wapi? Hauko Tanzania? Wewe utakuta umerudi na ile umerudi kwenye ile unatumia ile simu yako ya nani? Ile ya kipuuzi ile. Nipo Tanzania. Nipo Tanzania. Eh, Shamlita hiyo akaunti yako ya Tanzania hiyo sina nilifungua leo sinafungua sasa hivi, sinafungua sasa hivi hivi. Tanganyika, Tanganyika ninjo. Lakini nani Omnea sidhani kama inafungua nani. I don't think kama inafungua inapandisha watu 10. Hello bro. Furaha habari. Huyu shoga anaandika sana Furaha hataki kupanda juu fala huyo. Ja tumblock tu. Kwa naambia upande juu tuambie location tuje tukufanyie makamuzi utaki. Mtoto wa kiume unakuwa mwoga mwoga. Upo na account za Oman. Wewe mtoto wa kiume unakuwa mwoga mwoga. So unaongea unapaza sauti tu hapo chini na pua ikiwa iko juu. Mtoto wa kiume kabisa. Sio kwamba tuambie uko wapi tuje tuko na tukusalimie. Sasa hivi tuna level ambayo tumefikia sasa hivi tunataka tumtembelee mpaka Mkunda nyumbani kwake. Sasa we chizi we hapa we ambao we unatokea huko Mbwinde sijui wapi huko Sagaigambo sijui huko. We are very serious now with this business. Nuru ilikuwa yafungua watu 10 na shangaa leo 9, labda location. Yeah, labda location. But it's okay, no problem. At least hata hii kidogo iko vizuri. Mwana karibu.
Machache sana ya kushare nanyi na wengine wote.
Na kati ya hayo ni somo kubwa ambalo tunaendelea kulipata kwa Tundu Antipas Lissu katika kusimamia msimamo thabiti bila kujalisha tunapitishwa katika magumu kiasi gani. Na kitu ambacho ametufundisha Lissu ni kwamba hatutakiwi kuyumba, ni kusimama na katika kile ambacho tunakiamini, na cha msingi kile ambacho tunakiamini na tunakisimamia ni cha kweli na ni cha haki. Kwa hicho ndo kitu kikubwa ambacho nimejifunza na nadhani ni kizuri ambacho tunatakiwa tuendelee kukipigania. Kwa hiyo naendelea kuwatia moyo na kujitia moyo pia hichi tunachokipigania. Najua kuna wakati unataka kukata tamaa, na kwa hiyo pale unapohisi unataka kukata tamaa, hebu rudi nyuma, alafu angalia mapitio wanayopitia Chadema kwa ujumla, Tundu Antipas Lissu, na japokuwa kuna ofa nyingi ambazo angeweza kupewa na akaachana na haya magumu anayoyapitia na akaweza kuishi maisha mazuri tu. Kama tunavyosikia John Heche amezungumza, walimpa ofa Lissu ya kumtoa na kumwambia aondoke nchini, lakini alikataa. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tulisikia katika zile taarifa ambazo walikuwa wamezitoa za mwanzo. Lakini pia huyu Samia na genge lake walienda kule wakataka kumtoa kinyemela nje ya utaratibu, akakataa. Akasema mimi kama tuliingia mahakamani nitolewe kwa taratibu za kimahakama. Kwa hiyo ukiangalia kwa vizuri unaweza kuona ni kwamba ni bado anaendelea kumuumiza ili wavunje ule moyo, wavunje ile morali aliyokuwa nayo na ile resilience. Lakini ametuonyesha kwamba unaweza ukashinda, sio lazima kwa kusujudia mtu au kumpigia magoti mtu. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kukaa ndani kuacha familia yake inateseka, marafiki na uhuru ambao uko nje, lakini ametuonyesha njia. Kwa hiyo naendelea kuwatia moyo Gen Z kwa hichi ambacho kinaendelea, naendelea kutia moyo wa Tanganyika kwa hichi kinachoendelea. Tusirudi nyuma. Kuna mfano hai ambao unaishi, umetuonyesha njia. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kusimama na hilo, na tukiwa tunataka kukata tamaa, basi turudi tumfikirie Lissu. Kwanza tukumbuke alipigwa risasi 32 kwa ajili ya kutetea taifa hili na Watanganyika na Watanzania kwa ujumla, sio kwa kutetea familia yake, ni Watanganyika na Watanzania kwa ujumla.
Dakika karibu.
Akapata nafasi ya kwenda nje, kaenda katibiwa, lakini angeweza kubaki kule kama asylum seeker na maisha yake akaendelea, lakini alirudi nchini kuja kupigania
Kuna mtu anatap screen, ni nani anatap screen?